Asante Mheshimiwa, tunaendelea Wizara ya Mambo ya Ndani. Mheshimiwa
Na matukio ya kuvamiwa kwa askari na kujeruhiwa au hata kuuawa. Je, serikali inatoa tamko gani juu ya usalama wa askari hawa? Swali hilo linaelekezwa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi na linajibiwa na Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Mheshimiwa Hamadi Masauni Yusufu Masauni.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Fakharia Shomari Hamis, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inatambua umuhimu wa usalama wa askari polisi wanapokuwa katika kutekeleza majukumu yao ya kila siku. Napenda kulihakikishia bunge lako tukufu kwamba serikali itaendelea kuliwezesha jeshi la polisi hapa nchini kwa vitendea kazi bora na kuwajengea uwezo askari wetu kwa mafunzo ili waweze kukabiliana na matukio ya uhalifu yanayohusisha uvamizi wa vituo vya polisi. Mheshimiwa Mwenyekiti, upande wa kipengele cha pili, jeshi la polisi limefanikiwa kukamata silaha 19 kati ya 23 zilizoporwa kutoka kwa askari waliovamiwa wakiwa katika majukumu yao katika kipindi cha Julai 2015 hadi Septemba 2016.
Mheshimiwa Shomari Hamis.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kama swali langu alivyojibiwa uzuri, lakini naona akajibu kwa ufupi sana, lakini nilikuwa na masuala mawili ya nyongeza. Je, ni lini serikali itaanzisha mfumo wa CCTV kamera katika maeneo ya vituo vya polisi ili kusaidia kubaini matendo ya uvamizi huo? B. Je, serikali inasema nini kuhusu huduma za wanafamilia hususan watoto wa askari hao waliovamiwa na kuuawa? Watuambie kwamba watoto wao watawapa huduma gani? Asante.
Mheshimiwa Waziri, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa mbunge kwa konsani yake ya usalama wa askari pamoja na huduma kwa wanafamilia. Kuhusu CCTV cameras tunaliangalia kwa ukubwa wake, ambapo tunalenga kuangalia majiji kwa ajili ya usalama wa majiji, vituo vya polisi, lakini pia katika maeneo ambayo askari wetu wanalinda yakiwemo mabenki pamoja na maeneo mengine ambako huduma hizo zinahitajika. Kwa hiyo jambo hilo tumelipokea na tunalifanyia kazi. Na kuhusu huduma kwa wanafamilia, kwa sasa upo utaratibu ambao fidia huwa inatolewa, lakini tunaangalia, tunaongea na wenzetu wa bima tuweze kuangalia upande wa bima ya afya, lakini na upande wa bima ya maisha ambao utalenga utaratibu mzima wa familia zinazoachwa na askari ambao wanapata dharura za aina hiyo. Na kwa kuwa sasa hivi Wizara ya Mambo ya Ndani inaangalia upya Police Force Act ambayo itakuja bungeni, tutategemea tutapata, ambayo inafanyiwa kazi, tunategemea tutapata michango mingi ya wabunge kupitia kamati, lakini pia na wote ambao watahusika katika kutengeneza act hiyo mpya.
Mheshimiwa Selasini.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza niseme kwamba ninatambua kazi nzuri inayofanywa na baadhi ya askari polisi, lakini kuna baadhi ya askari polisi ambao katika utekelezaji wa
Waheshimiwa, naomba utulivu ndani ya Bunge.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesema natambua kazi nzuri ambayo inafanywa na baadhi ya askari polisi, lakini kuna baadhi ya askari polisi ambao katika utekelezaji wa majukumu yao wanatumia nguvu kupita kiasi, wanatoa adhabu za kutweza wakati wa kukamata watuhumiwa, kuwasababishia vilema na wengine kuwasababishia maumivu ambayo ni ya muda mrefu. Sasa waziri atuambie ni hatua gani ambazo zinachukuliwa kuhakikisha kwamba baadhi ya askari hawa wanachukuliwa hatua au kuondolewa kwenye jeshi ili kuondoa chuki ambazo zinaweza zikajengwa na baadhi ya raia kwa jeshi zima la polisi kutokana na vitendo ambavyo vinafanywa na baadhi ya askari polisi.
Mheshimiwa Waziri, kwa kifupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nimpongeze Mheshimiwa Selasini kwa kutambua kazi nzuri inayofanywa na askari polisi. Na mimi nimezunguka nchi nzima, Nimewaelezea maaskari polisi kuangalia makosa, kuchukua hatua kufuatana na makosa na kufuatana na rika. Kwa mfano, vijana walio chini ya miaka 18 wanapokuwa na makosa madogo madogo waangalie namna ya kuyashughulikia, lakini pia na watu wanapokuwa na makosa ya aina hiyo na ni vijana wadogo wasiwekwe sana mahabusu yaliyo na watu waliokithiri kwenye vitendo vya uovu. Mfano kumweka kijana wa miaka 12 ambaye labda alikuwa yuko kwenye magwangala akakaa sehemu moja na watu ambao wameshazoea kwenye uuaji, ni kumwandaa kisaikolojia baadaye kuwa mhalifu. Lakini kuhusu matumizi ya nguvu, hili jambo lina dhana tofauti. Nimewaambia maaskari wanapopambana na wahalifu watumie nguvu zote kuhakikisha kwamba tunadhibiti uhalifu. Kwa mfano, watu wamekuja wamevamia na wana silaha wakavamia kituo, ama watu wamevamia eneo kama maeneo mengine ambayo tumeyaona. Nimewaelekeza maaskari watumie nguvu zote walizonazo kuhakikisha kwamba tunadhibiti uhalifu. Kwa hiyo kwenye hilo la uhalifu na kwa wale wanaokuja kihalifu, kwa kweli jeshi la polisi tutatumia nguvu zote, kwa sababu hatutaruhusu wahalifu waweze kutamalaki katika eneo la nchi yetu.
Mheshimiwa Faida.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa baadhi ya wavamizi ambao majambazi hao baadhi yao inasemekana wanatoka nje ya nchi yetu, ambao wanaingia kwa njia za panya maybe ama njia nyingine zozote, na hawa huwa wanakuja kufanya uhalifu na hata kuwaua askari wetu. Je, serikali ina mkakati gani mahasusi wa kulinda sehemu zetu zile zinaitwa sehemu gani zile, aboda zile, kulinda mipaka yetu? Serikali ina mpango gani mahususi wa kulinda mipaka yetu? Asante.
Mheshimiwa Waziri kwa kifupi sana.
Nimshukuru na nimpongeze Mheshimiwa mbunge kwa hoja aliyoitoa. Tunatambua kweli katika matukio ya uhalifu ambayo yamejitokeza, tumebaini wahalifu wakiwa wanatoka nje ya nchi. Kwa mfano, silaha zile tulizokamata pale Mbezi na watuhumiwa, kati ya wale watu 6, baadhi yao walikuwa sio Watanzania. Lakini pia kati ya silaha zilizokamatwa Tabora, mkoa wa Kigoma, kwenye operation mbalimbali tulivyoziangalia hazikuwa na usajili wa hapa ndani, ni silaha za kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo tumeendelea kuimarisha operation za aina hiyo, lakini pia tunatoa rai kwa wananchi pale wanapotambua kwamba katika nyumba ya jirani ama katika nyumba katika mtaa wao kuna watu wasiofahamika ama watu wasiotambulika, watu wasioeleweka kama ni Watanzania na kazi zao hazieleweki, waweze kutoa taarifa katika maeneo ya jirani na vituo vya jirani ili hatua ziweze kuchukuliwa. Tutaimarisha taratibu zote za mipakani, lakini wengi wanaoingia hawaingii katika njia rasmi, wanatumia njia za panya. Kwa hiyo ni muhimu sana kila Mtanzania aweze kutambua kwamba ana wajibu wa usalama wake pamoja na mali zake kwa ujumla wake.
Mheshimiwa, tunaendelea. Mheshimiwa Hawa Subira.
Mkoa wa Tabora unakabiliwa na msongamano wa mahabusu magerezani. Je, serikali ina mpango gani wa kuboresha hali za magereza? Swali hili pia linaelekezwa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi na linajibiwa na Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Hawa Bananga Mwaifunga, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Katika kuhakikisha kwamba hali ya magereza katika mkoa wa Tabora pamoja na mikoa mingine nchini zinaboreshwa ili kuzingatia haki za binadamu, serikali inaendelea kufanya upanuzi wa magereza kwenye magereza ya zamani na kujenga magereza mapya ya mahabusu katika kila wilaya ambapo mpango huu ni endelevu na utekelezaji wake umekuwa ukifanyika kulingana na upatikanaji wa fedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha wa 2016 na 17 serikali imetenga jumla ya shilingi bilioni 3 katika bajeti ya fungu la maendeleo kwa ajili ya ukarabati na upanuzi na umaliziaji wa ujenzi wa mabweni mapya na majengo ya utawala katika baadhi ya magereza nchini ikiwemo gereza la Nzega na gereza la mahabusu Urambo. Kati ya fedha hizo milioni 150 ni kwa ajili ya kuanza upanuzi wa gereza la Nzega kwa kujenga mabweni mawili ya wafungwa yenye uwezo wa kuchukua wafungwa 50 kila moja, na milioni 35 ni kwa ajili ya kukamilisha ujenzi wa bweni moja la wafungwa ambalo linatarajiwa kujengwa liwe gereza la mahabusu huko Urambo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Serikali inatambua kuwa kuna msongamano wa mahabusu katika gereza la Tabora kama ilivyo katika magereza mengine hapa nchini. Kwa kutambua hilo, serikali kupitia Jukwaa la Haki Jinai imekuwa ikifanya vikao vya kuharakisha kesi ambazo bado upelelezi wake ulikuwa hujakamilika ili kupunguza msongamano magerezani. Aidha, mafunzo yamekuwa yakitolewa kwa askari wapelelezi ili ukamataji wa watuhumiwa uzingatie uzito wa ushahidi wa muhusika kuepusha malalamiko ya ubambikaji wa kesi.
Mheshimiwa Hawa.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu ya serikali nilikuwa na maswali madogo ya nyongeza. Nashukuru serikali inatambua kwamba kuna msongamano hata katika gereza la Tabora Manispaa. Je, serikali haioni sasa kuna umuhimu wa kupanua mahabusu ya kwa Zuberi ili kuweza kupunguza msongamano wa mahabusu walioko katika gereza la Tabora? Swali langu la pili, serikali haioni sasa kuna umuhimu wa kuwasaidia mahabusu ambao wamepelekwa magereza bila kuwa na hatia na kusababisha msongamano usiokuwa na sababu, eti kwa sababu upelelezi haujakamilika wanaendelea kuwekwa tu katika mahabusu hizo? Asante mwenyekiti.
Mheshimiwa Waziri, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, namshukuru Mheshimiwa mbunge kwa kuleta jambo hili, na bahati nzuri na mimi nishazungukia mkoa wa Tabora. Tunachokifanya, tunakubaliana naye kwamba kuna msongamano katika gereza la Tabora, na mapendekezo yake ya kufanya upanuzi katika gereza la Kwa Zuberi ni jambo la msingi tu, na sisi kama wizara tunapokea maoni yote haya, lakini tunachofanya tu tunaweka vipaumbele kuongeza ukubwa wa magereza katika maeneo ambayo magereza yale yana kazi za kufanya, ili wafungwa wanapokuwepo katika maeneo yale waweze kuwa na kazi za kufanya, ili kuweza kulisaidia taifa katika kurekebishwa kwao, waweze kulisaidia taifa kuliko kuwa na wafungwa wengi tunatumia kodi za walipa kodi kuwatunza, alafu wakawa hawana kazi ya kufanya na wala hawana namna ambayo wanarekebishwa. Kwa hiyo tumepokea na tutaweka vipaumbele kulingana na jambo hilo. Kuhusu swala la kuwasaidia mahabusu ambao wamerundikana na wapate msaada wa kisheria, serikali tumekuwa tukifanya hivyo, na katika kipindi cha tangu Julai binafsi nimezunguka, waziri wa Katiba na Sheria amezunguka, na katika vipindi tofauti aliambatana na mkurugenzi wa mashtaka pamoja na ofisi ya mwanasheria mkuu, na zoezi hilo limekuwa endelevu, na kuna wakati maafisa wenyewe wa ngazi ya juu kutoka katika ofisi ya mwanasheria mkuu na ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka wamekuwa wakipita katika mikoa mbalimbali kwa ajili ya kutoa huduma hiyo na kushughulikia kesi zile kwa kweli ambazo si za msingi. Binafsi nilipopita Rukwa nilikuta kwenye gereza moja kulikuwepo na vijana kama 11 hivi. Nilipowahoji kwamba kwa nini wako pale, waliniambia makosa yao 10 walikuwa wana makosa ya kunywa supu. Kwa walikunywa supu wakashindwa kulipa, walishakaa karibu mwezi hivi. Mmoja alikuwa amekunywa soda ya kopo. Sasa nikamwambia muda waliokaa umeshazidi gharama ya soda ile ya kopo na ile supu. Kwa hiyo tumewaelezea na wenzetu kule waweze kuchukua hatua za kurekebisha kufatana na makosa watu waliofanya, na wale ambao wanastahili kurekebishwa na kuondoka wasirundikwe mle, wapate dhamana waweze kuondoka na kuendelea kufanya hatua zingine.
Amekuelewa Mheshimiwa. Mheshimiwa Mtolea.